Kirafiki hii Simba umeitazamaje kwa ujumla wake?
Simba nimeitazama, wachezaji wamefanya vizuri, usajili uko vizuri. Kuna baadhi ya wachezaji wamefanya vizuri na ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunatarajia mazuri sana kwa Simba ya msimu huu.
Usajili ambao umefanyika, asilimia kubwa wachezaji wote ni wageni, yani ni wapya katika msimu huu wa michuano hii inayoanza.
Yes.
Pengine asilimia yako kubwa unavyowatazama, ushindani utakuwa mkubwa kiasi gani? Nafasi ya tatu Simba itamaliza?
Haitomaliza nafasi ya tatu msimu huu Simba. Uhakika ubingwa wa kwetu, kwa sababu wachezaji wamecheza vizuri sana. Kuna wachezaji ambao ni viungo wazuri sana na wameonyesha mchezo mzuri sana na wamefanya mchezo uchangamke sana kwa Simba. Simba wamekuwa na mchangamfu sana uwanjani, unajua. Wamekuwa na spidi uwanjani, kwa hiyo wamejitahidi, yani ni wachezaji wazuri sana.
Damu changa ambazo umezitazama, wengi baada ya kina Chama kuondoka ilikuwa shida kwamba je, tutafanikiwa kupata kuziba pengo lake. Ulivyotazama kwa dakika hizi 90 za siku ya kwanza ya vijana ambao wameonekana hii leo, pengo la Chama lipo?
Hapana pengo la Chama tena.
Kwa nini?
Alhamdulillah. Unajua siku zote kuna vitu ambavyo vinaweza vikaondoka alafu kaja bora zaidi. Unajua kila mtu alikuwa anatarajia kwamba Chama anavyoondoka hivi Simba atakuwa ametuachia pengo kubwa sana. Lakini pengo limezibwa. Na uhakika pengo limezibwa na Simba tutafanya vizuri zaidi. Kwa sababu tuna wachezaji ambao wamefanya vizuri. Debora nimetoka kumsemea. Yaani mchezaji ambaye nilikuwa na imani naye sana, nilikuwa natamani nimuone ni atacheza vipi au atafanya vipi uwanjani akiwa uwanja wa Taifa, kwa sababu nimemuona akiwa anacheza uwanja mwingine, timu zingine, lakini sikutarajia kama akija Simba atapata watu wa kumsupport na kucheza mpira mzuri kama aliocheza leo.
Kwa ujumla vijana hawa wote hakuna mkubwa, mkubwa ni golikipa alikuwa na miaka 25.
Yes.
Kwa wote waliosajiliwa msimu huu. Unadhani kasi yao inaweza ikaleta manufaa gani makubwa kwa upande wa Simba, hasa zaidi kwa kocha huyu Fadlu Davids ambaye ameanza nao mapema kabisa? Changamoto gani itakuwa upande wake?
Changamoto nahisi itakuwepo kwa wachezaji ambao wana spidi ndogo uwanjani. Wale ndio watakuwa na changamoto kwa sababu wachezaji karibia wote wana spidi sana uwanjani, wanacheza vizuri sana. Ukimwangalia Kelvin Kijini anakimbia sana uwanjani. Kwa hiyo Kapombe, Mohamed Hussein wanatakiwa wajipange kwa sababu wanaweza kukaa benchi sana.
Inawezekana ndio mwaka pekee ambao Simba wamefanikiwa kuleta changamoto kubwa wachezaji ambao wanaweza kawapa kwa upande wa namba 2 na namba 3, yani kwa Kapombe na Shabalala.
Yes. Yaani wachezaji ambao wamekuja watawapa ugumu sana Mohamed Hussein pamoja na Kapombe kwa sababu ni wachezaji ambao wana spidi, afu pia umri wao pia bado ni mdogo, kwa hiyo watakuwa na kiwango kizuri sana kwenye ligi.
Shauku yako kubwa ilikuwa ni kuitazama Simba Day ya mwaka huu, pengine umefanikiwa sasa. Kitu gani ambacho umekiona cha tofauti, na je, Simba Day hii unailinganisha na Simba Day nyingine zilizopita?
Nailinganisha labda kwa matamasha au kwa burudani ambazo zimetokea, sio kama ya misimu ambayo imepita, lakini kwa mchezo wa leo wa Simba na APR ni mchezo ambao umekuwa mzuri sana, umevutia. Tumeona kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia kocha kitu ambacho alikuwa anakifanya, alikuwa anawapa wakati mchache wa kucheza kila mchezaji tuone na tujue kiwango chake. Kwa hiyo kajitahidi na kafanya vizuri zaidi.
Kibu Dennis namzungumziaje? Dakika chache afu katolewa.
Yes, sio mbaya. Kwa sababu kwanza hakuwepo mazoezini, kafanya utovu wa nidhamu, kwa hiyo ni haki yake kufanyiwa vile.
Pengine mashabiki mlitegemea kumuona akicheza leo?
Hatukutegemea kweli mashabiki kuona kama Kibu Dennis atacheza leo.
Ulivyoona amepacha sasa naingia pale, ulijisikiaje? Ulikasirika au ulikuwa na hali gani?
Kwa kusema kweli mimi sijakasirika kwa sababu lawama ambazo zilimtuhumu Kibu Dennis ziliniumiza kwa sababu sikutarajia kama anaweza akaondoka Simba, lakini imenifurahisha pia kumuona uwanjani akiingia akicheza.
Binafsi timu imemsamehe wewe?
Nimemsamehe pia, lakini apewe adhabu yake.
Amesamehewa lakini apewe adhabu yake.
Yes, ili asije akarudia tena na wachezaji wengine pia wajifunze. Kwa hiyo apewe adhabu yake kama mchezaji kwamba kakosea, inabidi adhibiwe. Yes.
Unatoa funzo gani kubwa?
Sijui niseme nini hapo, lakini Kibu Dennis kakosea sana. Yaani katukosea sana wana Simba sana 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 yani.
Kuna muda niliona pale Ahmed Ally anavyosema kabla hajaingia hajatangazwa hapa tu mashabiki wote tumsamehe, mmemsamehe. Wengi walinungunika wakasema hatutaki hatutaki, lakini baadaye wakaja kuingia kwenye mfumo. Hii ilikuwaje kwa mashabiki? Ni wote au ni wewe peke yako?
Ni wote. Sio mashabiki wote wamelizia. Yaani kuna wengine bado walikuwa wanasema tumtake tumtake tumtake, lakini ndo tayari ndo mchezaji wetu na tayari tulishamsajili, ana miaka miwili, kwa hiyo inabidi tumvumilie, lakini adhabu yake apewe.
Na pesa zenu anakula.
Pesa zetu anakula na ashaanza kula tayari.
Na bahati mbaya zaidi ameingia hajaperform pengine vile ambavyo mlitegemea. Hamjaboreka zaidi kumuona ndani?
Hapana, hatujaboreka kivile kwa sababu tunajua kwamba ni mchezaji ambao hakuwepo mazoezini na wenzie. Kwa hiyo hatuwezi kujua alitumia wakati gani huko alikokuwa. Yeah, kwa hiyo ni muda, tutampa muda.
Mpaka sasa kuna makala zinaendelea kuandikwa kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram kuhusiana na Aishi Salum Manula. Wakati kikosi cha kwanza kinatajwa, yeye jina lake halikusikika kabisa kabisa, lakini baadaye inasemekana kwamba baada ya meneja wa Manula kwenda kulalamika, mbona Manula hajamtaja, ndo akatajwa, maana tulimsahau mchezaji fulani Ahmed Ally. Hii kwenu mashabiki haijawashtua kwamba Manula hajatajwa mapema kabisa kwenye kikosi?
Imeshtua na imewapa watu wengi maswali, kwa nini hakutajwa afu aje atajwe juu juu, yani unajua katajwa yani kama vile yani hakutarajiwa tu, yani ni kitu ambacho watu wengi kinawapa maswali mpaka sasa hivi wanajiuliza.
Yaani kama mchezaji ambaye
Yani kwa nini imetokea vile au kwa nini Aishi Manula atajwe kama vile wakati ni mchezaji ambaye alikuwa ni tegemezi kwa wanasimba.
Wewe unahisi ni kwa nini?
Sijui
Na mara ya mwisho aliumia akiwa na timu ya taifa bila shaka.
Yes. Kwa hiyo nahisi uongozi wa Simba unajua kila kitu na wao ndo wana maamuzi kwa Aishi Manula. Na kwa nini wamtangaze kama vile yani kama mchezaji ambaye hana maana au muhimu, yani hakutarajiwa kama atatajwa. Kwa hiyo wao ndo wanajua na wana maamuzi kwenye hilo.
Unadhani kwa sasa Simba bado inaendelea kumhitaji Manula?
Hapana.
Kwa hata akiondoka tu kuna pengo.
Hamna shida kabisa.
Inasemekana kuna timu ilipeleka ofa kwamba imchukue lakini Simba amekaza.
Labda, lakini sidhani kama Simba bado wana uhitaji wa Manula kivile kwamba ni golikipa ambaye tunamhitaji kwa sana, yani vile kwa sababu kakaa majeruhi muda mrefu unajua eh? Yes, kwa hiyo sidhani kama ni golikipa ambaye anahitajika kwa sana.
Kamara umemuonaje dakika chache alizocheza? Golikipa mpya huyu.
Sio mbaya, kacheza vizuri. Pia nahisi hata kocha wa magolikipa pia anafanya vizuri kwa sababu ukiona hata mfumo wa magolikipa wanaotumia ni kama ni mfumo ambao unatumika kwa wote sawa yani.
Kwa kiufupi makocha wana kazi kupanga kikosi.
Wana kazi lakini sio sana.
SGR unamzungumziaje?
Kafanya vizuri.
Bwana pamoja sana.